Tanzania, lakini mnajisikiaje kuwa sehemu ya siku ya Simba?
Asante. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kuona safari tumeifanya vizuri. Tumeingia hii asubuhi na ndio maana nafikiri naona hata kuna captain hajafika. Ya, ni jambo zuri na la kushukuru sana Simba kuona kwenye timu zote tuko miongoni ambaye ilichagua kuja kucheza nao. Kwetu ni faraja na ni upande mmoja wa kusema tujenge relationship na undugu wa karibu karibu. Kwa hiyo tunashukuru kwa hili na tunajisikia vizuri.
Kuelekea kwenye mchezo wenyewe, utakuwa ni mchezo wa aina gani? Mnachukulia kama ni mchezo tu wa kirafiki tu ama kuna kitu ambacho mnataka kukipata katika mchezo wenyewe?
Huwa international game kila wakati inakuwa ni international game. Ni mchezo wa kirafiki, lakini mwisho wa siku wenyewe wana siku yao ya kuonesha wachezaji wao kwenye mfano, na sisi ni kipimo kizuri juu tunatayarisha Champions League ambayo tutakutana na Azam. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mchezo kwa wazi kwa kujipima nguvu na kusema wapi anapofikia kwa matayarisho ambayo tuna mbele.
Wa APR amezungumza kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho kwa namna ambavyo wanauendea mchezo wenyewe na namna ambavyo walivyopokea wao kuwa sehemu ya siku hiyo ya Simba hapo kesho. Maswali kama yapo kwa kocha? Yes. Sogea hapo uonekane.
Coach, kwanza mnarejea tena Tanzania mkiwa mmetoka kwenye mashindano ya CECAFA Kagame Cup, lakini wakati wa mashindano yale hamkuwa na baadhi ya wachezaji wenu ambao sasa hivi wameungana na timu, hususan wachezaji wa kigeni.
Ndiyo.
Itakuwa ni mechi aina gani kwa sababu hawajapata nafasi ya kucheza, lakini vile vile unakuja Tanzania sehemu ambayo umefundisha kwa muda mrefu ukiwa tena ushafundisha Simba. Ni namna gani unahakikisha kwamba wenyeji wako kwenye ardhi ya Tanzania na kwenye klabu ya Simba utakusaidia kesho kupata matokeo ukiwa na APR?
Ya, kwanza nikumbushe tu kama ni mchezo wa kirafiki. Wa kirafiki kwa kujipima nguvu. Ya, kirafiki kwa kujipima nguvu. Kwa hiyo kama nilizungumza awali, tunashukuru kuona Simba walitukumbuka. Kweli kuna wachezaji ambao walikuwa hawakuonekana, ila ndio walikuwa wangali wanafika. Kwa hiyo tulipata muda wa kutumika nafikiri wiki moja. Kwa wenyewe inakuwa haitoshi juu baadhi yao kule sehemu ambayo walikuwa wanatokea walikuwa ndio ligi ilikuwa inakwisha. Kwa hiyo walikuwa wakati mrefu wa na mapumziko. Kwa hiyo kikosi ambaye tuko nacho tutatumia, ikiwa kama baadhi yao mmoja au wawili watakuwa waliweza kuwa fit, nafikiri tutawatizamia na muda wa kuingia, lakini ni mechi ambaye tunataka tujipime nguvu kwa kutayarisha. Kwetu tunachukulia kama ni kipimo kizuri cha mechi juu mwisho wa siku tusahau kama tunatayarisha Super Cup ya nyumbani na Champions League.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha? Hakuna maswali. Coach, wamekuelewa vizuri sana.
Ndiyo.
Na kesho uwanja utakuwa umejaa uwanja wote kwa maana ya full house.
Kama kawaida. Ndiyo.
Kwenu hili APR kuingia kwenye mchezo wenyewe sasa katika ardhi ya Tanzania na mkiwa mmezungukwa na mashabiki wote wa Simba, kwenu hili mnachukulia?
Nafikiri ningependa tu niwakumbushe kama APR nafikiri ndio timu kubwa Rwanda. Kwa hiyo kuchezea kwenye sehemu ambayo watu wanajaa sana ni pati ambayo tumeshazoea, sio kama ni kipya. Kwa hiyo nafikiri tutachukulia tu kama mambo ya kawaida, yengine dakika 90 tuiachie Mwenyezi Mungu tutazame kesho.
Wanasimba wanakufuatilia pamoja na Watanzania wengine na kutoka pale Rwanda pia wanakufuatilia. Zungumza na mashabiki wa APR ambao wako hapa Tanzania, ambao wako nyumbani, lakini pia na mashabiki wa Simba ambao watakuwepo kwa wingi kesho.
Nafikiri sitakuwa na mengi, ni kuambia waje tu kesho. Ni sherehe ambayo itakuwa ya Simba na sisi tunashukuru kuna wametualika. Juu timu nyingi zingependa kuwa nafasi yetu. Tunashukuru kuna wametualika. Nafikiri kesho ni waje watazame mchezo mzuri wazi na kuonyesha kile ambaye ana uwezo.
Shukrani kocha na kila la heri.
Asante sana.